Alright, manager, by the way, tukiachana na issue ya Kajala, Harmonize, Posh Queen, vitu kama hivyo.
Ndio.
Harmonize bwana, tuliona jana alitrend by the way, alionyesha mjengo wake.
Sio alionyesha mjengo wake. Sio alionyesha mjengo wake. Kwani kwa mara ya kwanza anaonyesha mjengo?
Nataka nizungumzie kwa jana alionyesha mjengo wake.
Right. Mwezi uliopita?
Aliposti kwamba kuna mjengo unakamilika.
Sio kuna mjengo, ile nyumba ya tano.
Kwa hiyo nyumba tano ya Harmonize.
Sisi hatufeki maisha na hatuwezi kukaa kwenye media tukapata kiki kuhusu majumba. Sawa? Tajiri ana majumba matano ya kifahari. Sio, unaelewa? Na akai kajamba nani? Wanakaa watalii, Wachina, wazungu, wa Japanese, watoto wa Trump wanakaa. Unasoma? Sio una nyumba yetu 90, una nyumba 90, nyumba kwa mwezi 20,000. Wewe babu vipi?
Okay,
Aha. Ule mjengo wetu na suni unaisha. Sema pale ndio sehemu ambayo tulivu la, yani katika mijengo yote aliyojenga Harmonize, pale anaenda kuishi. Ndio maana ule mjengo umekuwa na space kubwa sana.
Yeye kama yeye.
Parking kubwa, kila kitu kubwa.
Kama Aristotle yule.
Nini?
Kama Aristotle. Naona Harmonize alionyesha chatting zake na Aristotle kwamba Aristotle anampongeza Harmonize.
Alafu simtajie huyo.
Bosi wako sikamweka.
Tafadhali. Yeye sio mimi.
Okay.
Yes.
Okay.
Usimtajie huyo chawa.
Lakini
Katika mtu sitaki kumtaja huyo na Lokole. Sitaki.
Lakini space sipo.
Sitaki.
Space sipo katika mjengo wa Harmonize.
Wapi? Ndio swali lako nataka ujitaje hapa. Usiende nje ya kii.
Okay.
Sawa? Mjengo wa Harmonize ndio mjengo wa kifahari kwa wasanii wote kibongo bongo.
Kwa kuangalia kama nipe kama gharama shilingi ngapi? Japo hujaisha lakini kwa kuangalia angalia vile.
Mpaka sasa hivi siwezi kuongea. Sina kugombana tajiri. Wewe umeona mwenyewe anaongea? Alafu niongee mimi. Mimi kama nani?
Sasa Kwa kukadiria nimezungumza.
Mimi kama nani? Kukadiria vipi babu? Sisi tufeki maisha bana. Nimekwambia mjengo ukiisha utakuja pale, wewe mwenyewe utakadiria. Wewe si mwandishi, hujakadiria.
Mimi kwa kuangalia kama bilioni fulani hivi. Kama Mwijaku ule bilioni 1.3.
Nyumba moja yako sio bi moja bana. Wewe vipi bana? Content hizo na anapita na upepo fresh. Blaza yangu.
Okay. Lakini pia meneja, itakuwa ni tulimwona Diamond ameonyesha mjengo wake kama vile Harmonize pia tumemuona pia kwa sasa hivi wasanii wame
Ndio. Nilishakwambia mara ya mwisho. Napenda msanii awe na kwake.
yeah.
Washapanga sana. Washajitafuta. Sasa hivi wana hela. Diamond ana hela, Harmonize ana hela. Alikiba mbona amenunua gorofa lake. Anaishi pale. Swafi. Wana hela.
Tabata
Waache kufeki maisha, wana hela. Tena huyu Harmonize huyu ndio tajiri kabisa. Juzi juzi hapa amenunua gari Land Rover Defender.
ya tatu ile.
Umeona Tembo.
Afu jana kayaonesha pale yote madude yake.
Na ninakuja kesho. Yuko Uganda? Yuko Uganda.
Kaondoka na Uganda.
Yuko Uganda apiga show leo. Akirudi hapa napiga niende nikaokote kidogo.
Akirudi Sakai anaondoka tena Mtwara.
Wapi?
Mtwara.
Hawezi kupita moja kwa moja. Akikuja anaita familia yake kwanza na kila kitu, dua kubwa ndo anaenda Mtwara.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na mjengo wa Konde Boy hapo.
Nyumba ya Harmonize ndio nyumba ya kifahari. Unajua mimi napenda kama hivyo Diamond alivyopost nyumba, Harmonize, kama vile nakumbuka Jux ana nyumba yake. Yaani mimi napenda msanii akae kwake.
Jux hata Kigamboni lipo.
Sawa, nataka msanii akae kwake. Washajitafuta wasanii wetu wana hela sasa hivi. Sawa, wawaachie hao majumba yao waliopanga panga, wakae kwao. Nasoma sio? Kwa hiyo mimi ile nyumba aliyopost Harmonize, somo la moja, somo la mbili, nishaenda pale, naijua, napafahamu, najua anachokifanya. Sema kuna vitu vingine viko chini ya carpet mpaka mwenyewe aposti, sisi tunazungumza. Mimi siwezi kwenda nikapiga picha nikaposti.
Kwa faida ya watu ambao hawajaiona labda hiyo picha, ni mjengo upo location sehemu gani pale?
Wapi?
Ule. Kwa faida ya manager.
Waende wakaroge.
Manager, si mashabiki wa Harmonize wanataka kujua maendeleo ya msanii wao.
Wakaroge. Mjengo kishaisha mtakuja. Sawa? Ukijenga nyumba, huwezi kumwambia mtu anajenga nyumba sehemu fulani. Atakuja usiku, atakuja kuroga. Mwisho wa siku nyumba iendelee. Unajikuta pesa unapata, unafanya matumizi, nyumba iende. Kumbe watu wananyunyiza. Nyo, cheketu cheketu maepe, mtoto akilele amlete. Sisi wa Makonde tuna siri, tunakuja kuongea kitu kimeshaisha. Upo. Tukisema hapa sasa hivi nikisema nitaje location kwanza ninamkosea bosi wangu. Watu wataenda kuroga ili jumba lile lisiendelee, na akienda pale apate mazongzong. Sasa mpaka liisha. Limepigwa kunuti tunatengeneza. Likiisha kunuti ndo waandishi mtaalikwa, jamani, njoo nyumbani kwa Harmonize tuje kupiga story mbili tatu. Mtakula, mtaenjoy, mtabang, Piga nyimbo mbili tatu pale, au sio bana? Tuna happen. Tunawakaribisha kwenye mjengo wa kifahari wa Harmonize. You know what I'm saying? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini kwa sasa hivi nikisema nitoe location, kwanza natoa kama natoa siri. Siri kama siri mwanangu.
So lakini sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya, lakini siwezi kuongea. Yes.
Kwa faida ya mashabiki wenu lakini.
Siwezi kuzungumza. Kwa akiongea mwenyewe location wapi mimi nitazungumza.
Kama Mikocheni lakini ile.
Kana mkwambia Mikocheni?
Lakini kama location kama Mikocheni ile.
Sawa. Kama Mikocheni, Mbagala, Tunduma, Mtwara, lakini mpaka liishi. Ndio tutawaambia.
Na ule mjengo
Tunaogopa wachawi. Mjengo upi?
mwingine kule Salasala kule alipo Konde Gang, kuna sehemu nyingine pia Salasala kule. Vipi ule mjengo?
Ule umeshaisha.
Bado hujamia tu.
Wanakaa vijana wa Trump. Si nyumba zetu akai kajamba nani babu?
Lakini ule mjengo nao mkali ule.
Mkali, lakini jiulize, mkali na mwamba amekaa pale. Tuna malengo ya baadaye. Hivi sasa nikutobolee siri.
Bonge la fence ile.
Nimeenda nyumbani, nimeambiwa bana bosi wako analeta Yutong 4. Yutong 4. Konde Gang Family. Mtwara Newala. Da Mtwara Newala. Da Mtwara Newala. Familia ile anarudisha fadhila nyumbani.
Masiara. Yaani kwamba
Nimeambiwa. Hii afu hii siri mbona town sijaipata? Nimeenda kuipata kule.
nyumbani.
Oya, nimeenda Mboe babu.
Kwa
He. Kumbe mwanangu, kumbe na mimi na kijiji changu kule.
hiyo nataka kusema kwamba meneja kwamba anataka kufanya usafiri wa rahisi nyumbani.
Uwekezaji wa nyumbani, anarudisha fadhila nyumbani. Mimi nilipofika nyumbani nikajua kumbe kuna maana kwa.
Fadhila kwani ni bure? Kwani ni bure? Sio tutumia hela.
No. Watu wamemsupport. Watu wamemtoa mavumbini, wamemleta juu. Wa Makonde mzima. Hebu chukua hichi. Oya. Baba, ukipanda gari ya kutoka Dar kwenda Mtwara kwenda Kusini, nyimbo ni za Harmonize tu.
Kwa hiyo itaitwa Konde Gang Coach ama Konde Gang Luxury.
Ataandika mwenyewe, lakini kuna Yutong 4. Yutong 4 ziko barabarani, Yutong 4.
Za nguvu
Unaangalia mpira humo Mwanza. Hiyo siri imepewa nyumbani. Nyumbani. Nimepewa hiyo chili nyumbani. Bosi wako analeta Yutong 4. Mbona mmoja ananiambia? Yaani siri hii yote huku nimekaa, yaani huku nimetafuta ucho. Lakini sijaipata, nimepata nyumbani. Kwamba blaza Konde Gang anarudisha fadhila nyumbani.
nyumbani.
Yutong 4. Kwa sababu kutoka Dar kwenda Newala kuna magari fulani hivi kidogo.
Chuma 4.
Umeelewa sijui?
Hajakaa poa.
Hajakaa poa. Umesoma sijui. Sasa anatuletea Yutong 4 mwamba anashusha. Nani kama Harmonize?
Kutoka wapi hizo?
Makofi kidogo.
Kutoka wapi hizo? Kutoka wapi hizo?
Nini? Gari. Mabasi yanatoka China. Yutong zote zinatoka wapi? Si China. China, Dubai, Tanzania. Ziko njiani zinakuja baba. Wewe nisikize mimi.
Ulivyoambiwa taarifa kwamba kuna nini Yutong ngapi 4, si
Yutong 4, basi Yutong 4.
ndio 4? Labda ujaribu kuangalia hizo Yutong kwa sasa hivi bei yake ipo shilingi ngapi? Hujajaribu?
Yutong. Sasa Yutong moja zaidi ya B kasolo hiyo.
Masiala.
Milioni 700 800. Yutong hiyo moja iliyoenda shule. Yutong iliyoenda shule iliyosimama kama Madrid ya Barcelona ile.
Koma
Sasa je?
mimi B au mi?
Nimekuambia hivi B kasolo milioni 200, yani milioni 800, 700, 800, 700.
Ko 8 800. 800 mara 4.
Jumlisha wewe au fansa jumlisha hapo. Sasa wewe kama tunataka kama zile ziko Konde Gang pale, matakataka mibaki imekaa hapo tunapiga nayo picha. Umeona chuma anachotembelea kinachofunuka funuka kinakuja bei gani?
Nani?
Kichiliko kile. Alafu ziko mbili, moja ameifunika hivi mpaka leo haijafunguliwa.
Kuna moja. Yeah, sure, nimeona.
Sawa? Gasa ya mtoto yule.
Ya Posh Queen.
Ya Totos.
Ya toto za kina Nono au Nono au ya mtoto nani?
Ah, nono vipi babu? Zoo gari yake si ile nini ile V8 nyeusi, faru mweusi yule.
Ya.
Unakumbuka Harmonize ana V8 nyeusi, faru. Ndio Zoo enda nayo shule. Zoo enda shule, inaenda kumchukua shule, yani ile Zoo tu. Sawa.
Sema boss abidi aongeze mwingine.
Alafu na ile range ile. Ile range kwa sababu ya Samu acha clown. Chukua range kavimbe nimekutuma kazi.
Na nimeona anaendesha sasa hivi Samu yule.
Sasa ndio manager umeona umoja umeona toka Samu a manage Ibla, umeona Ibla anavyochachuka.
Ibla.
Yule mwingine alikuwa amepoa, mipango hana.
Mipango ana anaitwa Mipango.
Ndio mipango hana. Mipango amekosea kabisa kuitwa mipango.
Sasa hivi yupo wapi?
Joshua mipango, Jabulati si mikono juu. Wewe. Huyo ndo Harmonize.
Afu yule katoka naye tokea kule.
Ah, yupo familia. Amepewa kitengo kingine.
Okay.
Lakini kwa Ibla hapa
Hicho kitengo aonekane.
kitengo cha ndani mambo ya
Mtonyo.
Mambo yaende sawa kidogo.
Kwa sababu katoka naye mbali yule.
Baba Harmonize.
Tokea enzi hizo anasuka.
Mwanawe wa faida. Yaani unajua Harmonize ninachompendea mimi familia yake. Familia yake iliyomzunguka long time pia na aso. Uwaga hakai nao mbali. Ndio maana analeta karibu. Sawa? Na jasho lake wanakula wao.
Okay.
Na mimi mwenyewe jasho lake nakula. Hapa napiga show Uganda huko, akirudi hapa ninaokota.
Nakubali.
Nataka hela Kiganda. Naomba hela Kiganda. Na mimi nikavimbe huko. Maana nimeenda Chito, oya.
Una kijiji umesema.
Oya na kijiji mwanangu.
Tunakukubali.
Manager Dingano. Ala, oya, na kijiji mwanangu watu kibao stand ndugu yangu, unajua zile nikasema da ningekuwa na mwandishi hapa ningepiga interview.
Nakubali.
Na kijiji changu.
Yeah.
Sema kidogo wameokota okota, unajua zile?
Okay.
Kwa Dingano sijui nini, unajua zile bana. Nilijaribu kama 200,000 hivi na nusu.
Lazima tuwafurahishe
wanangu, nikwambia haya, anayekula nini nini, nina nao bye hivi. Kama tulieni hapa. Mambo sio mengi. Nikasema bora ningeondoka top level au mmoja wapo. Wakala msoso nataka.
Sure.
Juice, unajua kule Makonde uwezo kuonyesha pombe ovyo.
Sema lazima tufanye jambo nyumbani tena.
Sema da. Bajeti zangu hazikukaa sawa, ndio maana nikarudi chapu kutoka na mipango yangu ofisi.
Vipi atwende tarehe 31? Atwende tarehe 1.
Na kama kawaida.
Tunaingia.
Yeah, sure.
Basi tufanye jambo kule.
Baridi. Tunafika hadi nyumbani kwa mwamba. Naenda kupiga na bi mkubwa kidogo story. Naenda kwa mshua kidogo. Si nyumbani?
Abdulqahir.
Nyumbani. Mkataa kwao mtu mmoja.
Kwani kuna mtu akataa kwao?
Nyumbani. Wengi wanakataa kwao. Wengi wanakataa kwao. Wewe sikize mimi. Wengi wanakataa kwao, wengi hawasaidii wazazi wao, wengi kwao hawatumi hela ya kula, hela. Oya, unajua kijijini kuna shida ujue. Kijijini ukituma 5,000, si ndio bana, 10,000, wewe tajiri ujue.
Yeah, sure.
Wewe sikiza mimi. Lakini unakuta ile mpaka wanapigwa simu vijumba vinaanguka kule.